Niwaambie ndugu wenzangu, viongozi wenzangu wa serikali, hatukuja hapa kupoteza muda. Tumekuja hapa kujadili kitaifa, kuweka mkakati wa kitaifa wa namna ya kuboresha zao la alizeti. Na bado tutakapokutana wakuu wa mikoa na makatibu tawala mikoa kwenye semina elekezi pale Dodoma, siku ya mwisho tutawataka siku moja tuwaambie kuhusu alizeti, kwa sababu alizeti leo inalimwa mpaka kwenye wilaya nyingine, kwenye mikoa mingine, mpaka mikoa ya pwani. Kwa ujumbe huu tuwafikishe kwa wakuu wa mikoa wote, warudi wakutana na wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, na maafisa kilimo wote, maafisa ushirika wote huko. Tusimamie zao la alizeti. Haya malengo ya tani 100,000, milioni 1 yanawezekana. Leo tumetoka 200,000 na ngapi, tumeenda 600,000, tunataka mpaka 25 tuwe tumefikisha tani milioni 1. Inawezekana. Je, wewe mkuu wa wilaya umechangia ongezeko la tani kiasi gani? Na wakati mwingine, waheshimiwa wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, tathmini zenu ni hizi, uwajibikaji wa kampeni hizi. Ardhi unayo, watu wanataka wafanya kazi wapo, na kila mmoja siku hizi anafanya kazi, na hiyo ndio njia ya kupata fedha, na umeshawapa mahesabu haya. Kwa nini wasishiriki? Na viongozi wenzangu wa serikali, twende tukawahamasishe wananchi. Unaweza usiweze kulima peke yako, waunganishe wakulima walime, ili waunganishe nguvu, na wakiunganisha nguvu inakuwa rahisi zaidi kufikiwa pia hata na mabenki. Hapo ndio tunakuja kwenye ile inaitwa ushirika. Tengeneza ushirika, wawe na ushirika hawa, wawe na sauti moja ya kufanya maamuzi yao wanayotaka. Wanataka kilimo cha ukubwa gani, na wawe na sauti ya kukuita wewe, na wala usisubiri kuitwa. Kama wamejiunganisha, watembelee ili wakute pamoja, wasikilize, waunge mkono. Lakini pia private sector zinazohitaji kuja kwenye wilaya yako, wapokee, wasikilize, wahudumie. Anataka kuja kujenga kiwanda, mpe ardhi. Anataka kulima shamba, uwekezaji wa shamba, mpe ploti ya kulima shamba.